Niambie.
Maandalizi, hali ya kikosi ikoje kumkabili Stellenbosch ambapo mnakwenda visiwani Zanzibar?
Ya, ndio maana tunaenda mapema. Jana tulifanya maandalizi hapa Dar es Salaam kidogo, lakini kwa asilimia kubwa maandalizi yanaenda kufanyikia Zanzibar, sehemu ambayo tunaenda kucheza mechi. Kwa hiyo umeona kikosi kimeondoka hapa, wachezaji wote, hakuna aliyebaki hata mmoja. Wote wameondoka na tunaamini maandalizi yanaenda kufanyika Zanzibar inshallah. Itakuwa Jumapili tarehe 30. Inshallah tunaenda kufanya kazi kubwa pale uwanjani na tunaamini tutapata matokeo.
Hali yao ikoje, lakini pia mtuambie mikakati ambayo umeiweka kama viongozi kuhakikisha kwamba mnashinda kwenye mchezo huo, kwa sababu mchezo wa ugenini mmeweza kuupoteza.
Ya, mikakati iliyoko ni kuhakikisha tunafanya maandalizi bora na ndio maana tumeandaa kempu ya viwango sana. Yaani kambi tu peke yake inaashiria userious ambao tuko nao kuelekea mchezo huu. Tunafahamu ubora wa Stellenbosch kwa sababu wana uzoefu kuliko sisi kwenye mashindano haya, na kumbuka tumekuja huku tulikuwa tumeshajeruhiwa tayari. Kule Algeria tumejeruhiwa. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kufanya makosa mara mbili. Miguel Gamondi asili yake ilivyo ni kocha mshindani. Hawezi kukubali timu ipoteze tena mara ya pili. Na hiyo mentality imeingia mpaka kwa wachezaji sasa hivi. Kila mchezaji anatamani kwenda kuitetea vizuri Singida Black Stars kwenye uwanja wa mechi, na inshallah New Amaan Complex ambacho nakizungumza. Lakini maandalizi yanaenda vizuri, hakuna mchezaji mwenye changamoto yoyote. Wachezaji wote wako fiti, wako tayari, na inshallah tuwaombee mpaka siku ya mchezo wawe tayari kwenda kupambana.
Stellenbosch ameshawahi kucheza katika uwanja wa Zanzibar dhidi ya Simba. Pengine hamuoni kwamba mnakwenda kukutana na mpinzani ambaye anaujua uwanja huo vizuri sana?
Sasa atakuwa anajua vizuri kuliko sisi. Sisi tumeshacheza sana pale. Sisi tuko nyumbani. Na Stellenbosch kama nilivyosema sio mpinzani mbaya, ni miongoni mwa timu yenye uzoefu, lakini tukiangalia hawapo kwenye msimu mzuri. Sasa hivi ukiangalia kwenye ligi yao ya kule ya ndani, si timu tishio hivyo. Kwa hatuwezi kwenda kinyonge. Tunaenda kucheza na mpinzani ambaye licha ya kutuzidi uzoefu lakini sio tishio, hasa kwa Singida Black Stars hii.
Lakini wanasema sifa yao kubwa ni kujizuia wanapokuwa ugenini.
Sisi njia yetu ya kujizuia ni kushambulia. Umeona hata game tulivyocheza Algeria hatukupaki basi. Tulikuwa tunajilinda kwa kushambulia. Kwa hiyo game plan anayo mwalimu. Yeye ndo atajua namna ya kuwakabili kwa sababu tayari wataalamu wetu wameshafuatilia na wanaendelea kufuatilia udhaifu wa mpinzani wetu, ndio tukautumia kupata matokeo.
Sawa, umezungumzia wachezaji, lakini kuna mchezaji nimemuona hapa, Masanza, nimemuona Joseph Gede hapa. Pengine hatukumuona kwenye mitandao akipostiwa labda na page husika ya Singida. Taarifa ya Joseph Gede ipoje, semaji?
Una uhakika umemwona Gede au umemfananisha?
Nimemuona bwana semaji.
Gede huyu huyu?
Huyu huyu.
Utakuwa umemfananisha au umemuona Kaseke?
Hapana, ni yeye yeye.
Surprise ulikuwa unaisema ni
Jamani, Joseph Gede kweli ameungana nasi na tutakuwa naye kuanzia dirisha dogo litakapofunguliwa, usajili wake utakuwa umekamilika, lakini ameungana na timu kuanza kuzoea. Ni usajili ambao kocha moja kwa moja Miguel Gamondi ameupendekeza, na kwa sababu aliondoka. Kumbukeni Gede alishawahi kutumika hapa Tanzania. Na mimi nikiwa msemaji wa timu fulani amewahi kuifanyia kazi timu yetu. Aliondoka akiwa na majeraha kusema kweli, na ndio maana hakuwa na msimu bora. Lakini tumefuatilia taarifa zake, rekodi yake, namna ambavyo anaendelea, na baada ya kocha Miguel Gamondi kupendekeza jina lake, basi tumeenda kujiridhisha kwamba yuko fiti na inshallah tunaamini atakuja kuongeza kitu kwenye kikosi chetu.
hamjaanza vizuri, naweza nikasema hivyo kwenye hatua hizi za makundi. Pengine mnawaambia nini mashabiki wa Singida Black Stars kuhakikisha kwamba mnatumia vizuri uwanja wa nyumbani?
Sisi kwanza mashindano ya kimataifa ndugu zangu tumeshafikia malengo yetu kwa 100%. Kwa hiyo hatua ya makundi ni kama tunatalii, huku tunashindana. Hiyo ni bonus. Kwa hiyo hatuwezi kwenda na pressure kwa sababu malengo yetu tumeshayafikia kwa 100%. So lolote litakalotokea sisi tutalipokea kwa sababu itakuwa ni majaliwa yetu, lakini tunaamini inshallah kwa sababu sisi tunapenda kushindana, tutashindana. Na sisi tumeingia kwenye mashindano ya CAF kama surprise package. Ukiangalia tangu tunaanza mpaka sasa hivi ni surprise. Msimu wa kwanza tumeingia makundi na huenda tukaingia mpaka robo finali, surprise zikaendelea. Kwa hiyo tuombeane ndugu zangu, na ndio maana mnaona nimevaa bendera ya taifa kwenye michuano ya CAF.
Umerithi
Hii itakuwa inawakilisha kwamba tunaenda kuipambania nchi yetu. Kwa hiyo nimeivaa hii kwa makusudi kwa sababu ya mashindano ambayo tunashiriki, na naomba mniruhusu nikaendelee na safari kwa sababu muda umeenda sana.
Safari njema.
Asante.